Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Benadeta John.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Siku za nyuma nilikuja katika ibada ya kukanyaga chumvi, nilikuja na mwanangu. Nilikaa naye pale kwani amemuona akamwambia wewe njoo hapa, mbona umeoza mguu huo? Wewe hiyo ni kansa hiyo.
Mtoto wako alikuwa ameoza mguu. Alipata ajali au ilikuwaje?
Kansa, amesema hiyo kansa hiyo. Yaani hiyo utanani kansa kwa sababu alikuwa hanyanyuki kitandani wala hata kulala halali, yani kukaa tu kwenye kitanda tu mpaka
Kwa mguu ulikuwa umeoza kabisa. Ilianza nini mpaka mguu kaoza?
Mwenyewe akajisikia tu unawaka moto ukabadilika ukawa mweusi.
Kwamba alijisikia tu mguu unaanza kuwaka moto. Baada ya hapo kabadilika ukawa mweusi.
Ukawa mweusi.
Ndio ukaanza kuoza.
Kwani alimuita hapa akasema wewe mtoto mbona mguu umeoza hivyo? Sasa mimi naurudisha huo ugonjwa kwa wenyewe.
Na ni kweli ulikuwa ukimwangalia ule mguu ulikuwa umeoza kabisa.
Mguu ule ulioza. Akasemaje naurudisha ugonjwa. Popote alipo mwenyewe ugonjwa umfikie.
Sawa.
Habari itapatikana.
Ndio.
Siku ile tukaenda nyumbani.
Baada sasa ya maombi.
Wiki inayofuata tukaingia katika kisima cha moto.
Kuvuka mto wa moto.
Kuvuka mto wa moto. Tulivyovuka huo mto wa moto bado tuko hapo. Na bado niko hapo nikaanza kupigiwa simu. Mtesi wangu mwenyewe nimempata. Akaniambia wewe uko wapi? Mimi niko kanisani. Kanisa gani? Nikaambia kanisa hapa kwa Koani. Akasema Koani kamuona Shakira? Nikaambia ndio kamuona.
Anakuuliza hivyo?
Akasema mimi sijisikii vizuri saa hizi. Mimi nikakata simu. Siku ya pili akaniambia nimeenda Magomeni.
Unaweza ukataja tu kwa cheo, ni baba, ni mama, ni bibi, ni shangazi?
Ni dada.
Dadako. Kwa akauliza kwamba Koani kamuona huyo mtoto? Na uliposema akawa anasema anajisikia vibaya.
Akasema mimi huko najisikia vibaya, sijisikii vizuri. Asubuhi yake akaniambia mimi usiku sikulala leo, hali mbaya. Kwa hiyo nimechukuliwa na shemeji yako nimepelekwa hospitali Magomeni. Magomeni pale wameshindwa, wameniambia nipelekwe Mwananyamala. Mwananyamala nikapimwa nikaonekana na uvimbe mkubwa kwenye uzazi, yani wa maujiza, yani sijaelewa.
Hiyo kansa imegeuka kwa mtesi. Hebu sema tena amina nyingine kubwa.
Nikakaa siku ya pili akanipigia simu. Mimi ile simu sikuipokea. Siku ya tatu akaja jioni. Akasema mimi nimekuja, kuja kwangu huko ulikoenda naomba twende wote. Nikamwambia kwa leo mimi siwezi kwenda, naona itakuwa Jumanne kesho. Akasema tutaenda wote Jumanne, mimi nalala hapa hapa. Jumanne nimempeleka hapa, tumechelewa kwenye nani, kwenye kuandikisha. Tukarudi tena Jumapili. Jumapili nikamwambia sasa hapa umewahi nenda. Sasa mimi niende kule watu weshakuwepo mbele. Hakuja. Kwa hiyo
Maana hapo sasa anataka kujiandikisha nini? Anataka kusemaje?
Alisema mwenyewe anataka ajitoe, yeye hakuzamilia ila katu.
Ajitoe wapi?
Kwenye uchawi.
Kwa maana yake kumbe alikuwa akatamka kwamba yeye ni mchawi.
Kasema yeye mwenyewe mimi sikuhusika ila nimetumwa.
Kwa katoboa siri moja kwa moja ndio ameweka kansa ya mguu kwa mtoto wako.
Ndio. Ndio nimekuja naye, yupo hapa leo.
Hapo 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 hapo. Sijui kelele zako na vigelegele vyako viko wapi? Hey! Na hapo sasa mtoto wako anaendeleaje?
Mtoto wangu kwa sababu alikopo kulala halali, siku hizi kulala usiku analala, maana alikopo hata kumnyanyua kitandani umnyanyue, lakini sasa hivi anachechema. Maendeleo yake tofauti na mwanzo, maana mguu ulioza mpaka ulikopo unatoka wadudu.
Mguu ulikuwa unatoa wadudu?
Ulikopo unatoa wadudu. Tulivyokuja hapa mguu ulikopo ushaanza kutoka wadudu zaidi ya 7.
Wadudu funza.
Wadudu funza wale wa chooni.
Wanatoka funza chooni.
Wanatoka funza chooni.
Kwenye mguu.
Ndio tumekuja hapa, ndio yeye ndio kasema mimi nimekuja, basi nenda kaniombee, bila hivyo nitakuwa uponaji wangu utakuwa mgumu. Huyo mtesi wangu.
Na mtoto wako sasa hatua zinaanza kuonekana.
Hatua zinaanza kuonekana na nimekuja naye.
Sasa uko tayari aje au abaki pale kwenye? Mwite, maana ameamua kujisalimisha mwenyewe, mwite tu aje.
Eliza.
Ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi yenye ujazo.
Ongeza tena amina nyingine nzito.
Amina.
Na mtoto yuko wapi aliyekuwa ameoza? Ndio ule pale.
Yes. Ongeza tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Sawa. Sasa nendeni pale.
Yes.
Mguu ulikuwa unatoa funza.
Yes.
Lakini sasa funza wameisha.
Amen.
Na aliyeweka funza naye amejisalimisha.
Amen.
Uko tayari aliyekutesa na yeye atiwe nguvuni?
Niko tayari.
Uko tayari Yesu akufichulie anayekusumbua?
Niko tayari. Sema kimeumana. Yes.
Awasalimie. Tatizo umbea ni mwingi.
Hapo.